Unaingia darasani, ukitaka uingii. Unaweza ukawa na mtu yoyote ambaye unamtaka wewe. Na ukizingatia sasa kuna mtu mwingine labda amezaliwa Dar es Salaam, amesoma O level na advance Dar es Salaam, alafu unafika hatua ya chuo sasa bana soma labda Dodoma au Mwanza au Iringa au wapi, mahali ambapo yupo mbali na macho ya wazazi, mahali ambapo yupo mbali na macho ya watu ambao wanafahamiana nao, kwa maana yupo yeye kama yeye. Kwa wengi wao yale mazingira wanachukua sasa, huu ndo muda mwafaka wa mimi kufanya kile ambacho nataka nikifanye. Kwa kiukweli vijana wengi wanaharibika. Tunaweza labda katoka huko alipotoka alikuwa yupo katika mazingira mazuri, maadili mazuri, lakini anapofika chuo anaharibika. Lakini kuharibika kwao kunatokana na kwanza malezi ambayo wameyapokea kutoka kwa wazazi, pengine hawajakamata vizuri, na pia pressure za jamii ambazo wanakutana nazo kule vyuoni. Ila mimi binafsi kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nilivyokwenda chuoni nilikutana kweli na mazingira, lakini nilijitahidi kubaki katika malezi yangu na katika maadili yangu ambayo nimeyapata kutoka katika kwa wazazi wangu na walezi wangu. Kwa sababu kipindi tupo chuoni pale chuoni kwetu sisi pia kuna umoja wa wanafunzi wa Kiislamu. Na mimi nilipofika pale nakumbuka pia nikapewa cheo, kwa sababu kitu ambacho mimi nilipofika chuoni sijaificha identity yangu kwamba mimi ni Muislamu. Kwa hiyo kwa muda mfupi pia nikapata kufahamiana na Waislamu wenzangu, pia nikaambiwa bwana hapa kuna jumuiya, na mimi nikaingia. Pia baada ya muda mfupi wale wenzangu wakajua kama mimi nimehifadhi Qur'ani, kwa hiyo pia wakanipa na cheo kabisa cha kuwa naibu amiri wa dawa pale chuoni. Katika jumuiya yetu alhamdulillah, kipindi ambacho mimi pia nilikuwa miongoni mwa viongozi, tukafanikiwa kupata eneo nje ya campus ya chuo. Tukafanikiwa pia kutafuta wafadhili wakatujengea msikiti ambao mpaka sasa hivi alhamdulillah upo. Na baada ya kutengeneza msikiti mimi pia nika naibu imamu wa huo msikiti mpaka naondoka au mpaka namaliza chuo, nilikuwa naibu imamu. Kwa hiyo kwa malezi ambayo nimeyapata kutoka kwa walezi wangu na familia yangu kwa ujumla, kusema kweli sikuyaacha mpaka namaliza chuo na mpaka hivi sasa nayaishi yale malezi yao mazuri. Kiukweli mimi waga na mwenyewe nasema nafsi yangu kwamba kama isingekuwa Qur'ani sijui leo ningekuwepo wapi au ningekuwepo nani. Nasema haya kwa sababu mimi nimezaliwa Rufiji, ila nimekulia Temeke, Temeke Mikoroshini, miongoni mwa maeneo ya Dar es Salaam au ya nchi ambayo kiuhalisia yana mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Kwa sababu leo hii hata nikikumbuka wale vijana wenzangu ambao au watoto wenzangu wakati ule ambao nilikuwa nao, wengi wao wapo kwenye hali mbaya, wengine ni walevi wa kupindukia, wengine wameingia kwenye uraibu wa madawa. Kwa hiyo mimi nimetokea kule, lakini kitu ambacho kwa asilimia kubwa naweza nikasema kwamba kilinusuru kuingia katika njia mbaya ni Qur'ani. Mbali na kwamba Qur'ani hiyo ndio imenifikisha hapa mpaka kufikia hatua labda ya kupata japo digrii yangu, lakini pia Qur'ani ndio iliniongoza hata katika kuepuka mienendo au njia mbaya za kimaadili na kuwa katika mazingira haya niliyokuwa nayo. Mimi naweza nikaizungumzia hivyo Qur'ani kwa upande wangu.
Mimi mpaka sasa hivi hapa Ibn Jazari kama ambavyo nitangulia kusema kwamba na hapa na vipindi vya Qur'ani kwa maana asubuhi na jioni, na ndio vipindi ambavyo hapa shule za Ibn Jazari tunafanya, kwa maana asubuhi baada ya swala alfajiri kuna session ya Qur'ani pale mpaka saa 1:30 hivi session za Qur'ani zinafungwa, zinaanza session za upande wa secular, na jioni baada ya asri zinaanza tena session za Qur'ani mpaka magharibi. Kwa maana mimi ni miongoni mwa walimu wa Qur'ani katika shule hizi za Ibn Jazari. Asubuhi napiga kanzu, saa 1 nachomekea, la asri napiga kanzu. Maneno yangu hasa Qur'ani isambae, isomwe kwa jamii nzima ya Waislamu Tanzania. Hayo ndo matamanio yangu, kwa sababu naamini asilimia zaidi ya 98 au 99 au 100 kabisa kwa vijana ambao wamesoma na kuhifadhi Qur'ani kimaadili, wanakuwa ni miongoni mwa vijana wazuri katika jamii. Kwa hiyo tamaa yangu ni kwamba kuona vijana kama si wote basi ni asilimia kubwa vijana wa Kiislamu wamesoma na kuhifadhi Qur'ani, sio kuisoma tu na kuhifadhi Qur'ani na kuifanyia kazi, kwa sababu naamini kama hili litatokea au litakuwa, basi tutakuwa na amani kubwa sana katika nchi yetu, kuanzia kiusalama, kiuadilifu, uadilifu ambao unakwenda mpaka kwa viongozi wetu wa kisiasa ambao wanasimamia nchi yetu. Kwa sababu naamini kama kutakuwa na kiongozi ambaye amepewa maadili, mfano kiongozi ana Qur'ani ambayo mwenyewe kabisa anaona kwamba Qur'ani yangu Qur'ani inataka hili, haitaki hili, haitaki hili. Qur'ani haitaki kumdhulumu mtu, Qur'ani haitaki kumuonea mtu. Basi naamini kiongozi huyu atakuwa ni kiongozi mwenye mimi bwana, maana kwenye upande wa qari hapo sisi tunaweza bwana wamegawanyika. Kuna upande wale tunasema watu wa tajwidi na wa tartili, kwa maana watu wa tilawa na watu wa tartili hao. Kwenye upande wa tajwidi au tilawa, mimi nampenda sana Raghib Mustafa Ghalwash. Raghib Mustafa Ghalwash ni miongoni mwa msomaji ambaye mimi nampenda sana. Na kwenye simu yangu na kompyuta yangu amejaa. Na kwenye upande wa tartili, mimi msomaji ambaye nampenda sana ni Muhammad Siddiq Al-Minshawi. Mimi huyu kwenye upande wa tartili ndio role model wangu. Wote wote naweza nika sawa, mna shida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. صدق الله العظيم.
Huyu ni Muhammad Sadiq Mishawi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم.
Ambalo naweza kuambia vijana ni kwamba wasisikilize ile mitazamo ya watu wa zamani. Mimi naamini ile mitazamo au maneno ya watu wa zamani ilikuwa na malengo tofauti na sisi ambayo tulikuwa tunadhani, ya kwamba ukichanganya vitu viwili, kwa maana elimu ya dini na elimu ya secular, hauwezi kufanikiwa. Kiukweli inawezekana. Wasome elimu ya dini kwa sababu ndo mwongozo wa maisha ya mwanadamu tunaopata huko kwenye elimu ya dini. Na pia wasome masomo ya secular kwa ajili ya dunia, kwa sababu tunaamini masomo ya secular, kwa kifupi, tutajifunza kama ni science tutajifunza hapo, kama ni mambo ya afya tutajifunza hapo kwa ajili ya dunia yetu. Ila tunaishi vipi katika dunia, basi tunahitaji masomo ya dini ili yatuongoze na tuwe na mwisho mwema. Kabisa, kwa sababu pia ni miongoni mwa maneno ambayo yalikuwa yanasomwa huko, yanasemwa na baadhi ya watu huko nyuma kwamba mama mjamzito atakiwe yale mayai, kila mayai aidha atazaa mtoto ambaye hana nywele au atazaa mtoto mkubwa sana. Kwa hiyo si kweli. Kwa maelezo ya wataalamu wa afya anasema hayana ukweli hayo maneno. Asante, asante.